Kwanza wacha niseme congratulations to all the Kenyans for standing up with Kaluma Boy. Event ilienda fiti, alichangiwa and people are building a house for him. Lakini hiyo sio yenye imenileta hapa. Now, kuna aka kasichana kanaitwa Kirote Murungi something. Ni kasichana kamekuwa kakipost kuhusu her dad mwenye ako na spinal cord issues for 17 years, na msichana ndiye huyu.
Hello guys, my name is Nkirote and this is my dad. He is 77 years old and he has been on this condition for 17 years.
Okay, now here is the problem. Sasa hawa ni watu wenye hata hawakuchangia anything, but wakaingia kwa comment section ya huyo msichana. Let me tell you, zile vitu wamekomentia huyo msichana iliniacha nikiwa heartbroken for real. Look at this comment. Wacha sitaweka ni nani alicomment, but if unajua wewe ni one of wale watu walifanya hizi comment, tafadhali, that is very wrong. Kwa pia msichana ati anapost juu ameona Kaluma Boy anasaidiwa, sijui ukisema ati babake akufe, sijui ni mzee, as in,
Hello guys, my name is Nkirote and this is my dad. He is 77 years old and he has been on this condition for 17 years after having an accident in the 90s and developed a spinal cord injury. We lost our mom 4 months ago, who has been taking care of him. So I am the last born and the only daughter, and I took
you know, one of the comment that really disturbed me ni mtu kusema ati hatuwezi enda kwa watu wanaongea kizungu. Kuongea kizungu haimaanishi huwezi patwa na shida, my friend. Why mbona waambie na huyu ni msichana mdogo bana? Hata kama aliona Kaluma Boy amesaidiwa, maybe she was like, maybe hata mimi mzee anaweza saidika hii njia. Na kusema wamejenga nyumba ya mawe, ati hatuwezi enda mahali kuna nyumba ya mawe. Na ukijenga nyumba ya mawe wewe alafu ugojeke, hautaitisha, utabomoa hiyo nyumba watu wasione uko na nyumba ya mawe. Anyway, that is so so cold. Na huyu msichana, I'm so so sorry. Take heart na mambo itakuwa sawa. And if you know hauwezi saidia, please comment zingine wachana nazo. Na huyu msichana hajasema asaidiwe, she just posted videos of her dad. But some people with their comments mnaenda kutukuruin everything. Anyway, my name is Charles Thuiya. See you next time.
been on this condition for 17 years after having an accident in the 90s and developed a spinal cord injury. We lost our mom 4 months ago, who has been taking care of him. So I am the last born and the only daughter, and